Anakulipeni kwa mujibu wa mlivyokuwa. Halipi kwa sababu una jina zuri. Huyo anaitwa nani? Abdullah. Ah, huyu basi mtu wa kulia huyu. Abdullah, mamja wangu huyu. Hapana. Wa kama anna alhadhara la yughni min alqadari, kama kwa mfano tuliopigiwa kwenye aya iliyopita tukajifunza kwamba hadhari ya mtu haisaidii kitu kwenye kadari ya Allah. Kama Allah keshapanga jambo, tahadhari unayochukua wewe haisaidii, litakuwa lile alilolipanga Allah. Kwa hiyo kama mmeelewa hadhari anayochukua kiumbe haisaidii mbele ya alilolikadiria Allah, fakadhalika alfiraru min aljihadi, mtu kuchukua nia ya kukimbia jihadi akasema mimi mambo hayo siyawezi bwana, mimi siwezi vurugu, natafuta salama ya nafsi yangu. Salama ya nafsi yako huipati kwa wewe mwenyewe, kwa akili yako, kwa rai yako. Kama ambavyo hadhari ya kiumbe haina maana kwenye makadirio ya Allah, fakadhalika alfiraru, eleweni pia mtu kukimbia minal jihadi, kukimbia kushiriki kwenye jihadi, la yuqarribu ajalan wala yub'iduhu, kukimbia jihadi hakukaribishi ajali ya mtu wala hakubaidishi ajali ya mtu. Yani ukisema mie nikimbie ni sevu, wewe kama siku zako zilibakia 5 utaishi hizo hizo 5 tu, unakufa hata kama hujenda kwenye jihadi. Na kama siku zako za kukaa hapa bado nyingi, hata ukishiriki jihadi mara 6 7 utaenda na utarudi salama. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa ila kwa idhini ya Allah. Siku iliyopangiwa ife hii nafsi ndo itakufa, na kila nafsi ina muda wake umeshaandikwa, huyu atakaa duniani miaka mingapi. Wangapi wameenda vitani wakapigana we wamerudi salama. Kama Khalid ibn al-Walid alikuwa anatamani na yeye afe shahidi kwenye uwanja wa vita, afe kishujaa. Kaingia kwenye vita vya hatari hatari, mahala mubaya mubaya, kapiga watu, karudi salama. Anarudi na majeraha tu, mwili umechakaa kwa kovu za mikuki, mishare, panga. Siku alipokufa analia, watu wanamuuliza unalilia nini? Anasema mimi sililii kwamba ndo ninakufa, nalia kwamba nimeingia mahala mgumu, natafuta shahada, Allah ameninyima, ninakufa kama ngamia au mnyama, nakufa hivi kitandani. Alikuwa anatamani na yeye afe kishujaa kama walivyokufa wenziwe, afe shahidi. Kwa hiyo kwenda vitani sio kufa, na kukimbia ukabaki nyumbani kwenye machimbo si ishara ya kuishi muda mrefu. Unaweza uko ulikokimbia ndo ukafa, kama hawa jamaa tulioambiwa. Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo hadhari ya mtu haisaidii chochote kwenye kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkipewa agizo tekelezeni, ndo maana yake. Fanyeni mnavyoambiwa, sio mnavyoona nyinyi sawa. Nyinyi hamjui kitu, wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Aya inayofuata kuna advertisement hapo, Allah anahamasisha jambo. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, ili siku ya kuja kumlipa amlipe na nyongeza nyingi. Nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Man dha alladhi, ni nani ambaye kati ya waumini, nani ambaye yuko tayari yukridu llaha qardan hasana, amkopeshe Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifuhu lahu, ili Allah aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, nyongeza ya mara nyingi. Yani maana yake man dha alladhi yabdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake? Maana hivyo vita, Mtume alikuwa maskini, na hata angekuwa tajiri Hakuishi kwa raha hata wiki moja. Maisha yake yeye yote ni vita. Watu wanampangia njama ngumu na yeye anatengeneza mikakati ya kujilinda. Sasa akitrace kuna njama za uvamizi wa maadui, na yeye anahamasisha, anapanga jeshi lake kwa ajili ya kujilinda. Sasa hilo jeshi, kila mwanamume mwenye uwezo wa kuchukua silaha ni askari. Wakati ule wa mwanzo hakukuwa na orodha ya wanajeshi waliosajiliwa kwamba hawa ni wanajeshi. Kwa hiyo pakitakiwa kushiriki watu jihadi, huyo anayetakiwa akapambane pengine hamiliki hata cha kuacha nyumbani. Yeye akaenda hiyo safari ya vita, cha kuacha nyumbani hana, silaha hana ya kwenda kupigania, mnyama wa kupandia kwendea hiyo safari hana. Kwa hiyo pana vitu vingi vinahitaji gharama, na Mtume hakuwa na hazina wakati huo kwamba toeni kule treasury, toeni baitul mali kiasi cha kutosha kuandaa jeshi. Wenye uwezo katika raia, wenye uwezo katika waumini ndio wanaogharamia hivyo vitu. Sasa lugha hizi, aya hizi, Allah alikuwa anawahamasisha watu. Nyinyi mpo hapo kijijini kwenu Madina, lakini kuna watu wanataka waivamie Madina. Ugomvi wao ni hii dini na huyu alokuja nayo hii dini. Wanatamani wamkamate siku moja, wamuue kifo kibaya, alafu na hii dini yake alokuja nayo itoweke. Kwa watu wengine ni tatizo hii dini. Sasa wanahamasishwa watu waumini wa kawaida, hazina hakuna kitu huko. Watu wa kawaida wagharamie hivyo vita, wagharamie hiyo jihadi, wagharamie wanyama ambao askari watapanda kwendea vitani, wagharamie silaha, zitafutwe silaha za kutosha za kila aina zinazohitajika, wagharamie masurufu na mambo mengine. Kwa mwenye kumudu, yeye mwenyewe atengeneze usafiri wake, atafute silaha, atafute na cha kuacha nyumbani kwa familia. Anaenda safari hiyo ngumu, hana uhakika atarudi hatorudi. Mwenye nafasi ya kumsaidia na mwingine ambaye hana afanye hivyo. Yeye anaye farasi wake au anaye ngamia, lakini mwingine yupo hana farasi, hana ngamia, hana silaha, hana chochote. Basi yeye mwenye uwezo ajilodi mwenyewe na amtayarishe mwenzake vile vile, mradi safari ifanikiwe. Ndio ikaja lugha kama hiyo, man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana. Allah hutumia lugha ambazo zimo akilini mwa watu. Anatumia lugha za kuwahamasisha kibiashara, kwa sababu wale watu ni wafanyabiashara, wanajua maana ya biashara. Anatumia lugha ya mkopo kwamba hichi unachokitoa hupotezi, nitakulipa. Nani uko tayari kunikopesha? Nitamlipa. Na watu walikuwa washafahamu Allah wa kweli anayestahiki kuabudiwa, wakatofautisha na masanamu yao waliokuwa wanayaomba zamani, wanatoa sadaka zao wakiomba kwa masanamu. Sasa wanamjua Allah wa kweli, Mola wa kweli. Kwa hiyo walikuwa nyoyo zao ni nyepesi na walikuwa wako tayari wakihamasishwa kama hivi wanahamasika. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, usio na masimbulizi wala usiwe na kigugumizi moyoni, ndo nitalipwa kweli hivi, si ninapoteza changu? Yani huo una imani, roho yako kwa Allah iwe safi, na Allah atapokea ulichomkopesha na atakulipa kama alivyoahidi, na hakuna ambaye anatimiza ahadi zake akiahidi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, fayudhaifahu lahu, aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, tena atamlipa nyongeza nyingi. Yani man alladhi yabdhilu malahu au yubdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake, wayunfiquhu fi sabilillahi, mali yake yeye aitumie kwenye kulinda au kuendeleza dini ya Allah. Man alladhi yubdhilu malahu wa yunfiquhu fi sabili lkhairi, nani yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri, ibtighaa wajha Allahi, kwa kutaka radhi ya Allah. Nani kati yenu yuko tayari?
Ndo maana yake walivyokuwa wanaambiwa.